Hujambo na karibu mtazamaji. Mwenyekiti wa chama cha walimu cha KUPPET kaunti ya Kilifi Bwana Chiguba Morris Nyale aliwaongoza walimu kutoka pande zote za Kilifi ambao ni washiriki wa mchezo wa soka kuhitimisha shughuli zao za mwaka kwa kimombo AGM zilizofanyika Tezo, gatuzi la Kilifi. Katika mkutano huo, Bwana Chiguba alielezea kuwa michezo imechangia pakubwa katika kuleta umoja na uwiano miongoni mwa walimu, akihimiza kuwekwa kwa ratiba zitakazowanufaisha walimu nje ya darasa, akitoa mfano wa ligi ya walimu ya Kilifi almaarufu kama Kilifi Teachers Football League. Viongozi wa walimu walimmiminia sifa tele Mama Aisha Jumwa kwa kufadhili mchezo wa Kilifi Teachers Football League kama njia moja ya kuwatia walimu motisha katika shughuli zao. Aidha, ufadhili huo wa michezo unalenga kuleta hamasa kwa wanafunzi ili waweze kutambua umuhimu wa elimu wakiwa bado wako shuleni. Kabla ya mkutano huo, walimu wa Kilifi waliwatumbuiza wapenzi wa soka wa Tezo walipochuana mchezo wa kirafiki na timu ya vijana ya Tezo Stars, ambapo iliwanyuka walimu mabao 2-1 katika uga wao wa nyumbani. Kupitia kwa patroni wa walimu wa Kilifi Bwana Seif Zila na mwenyekiti wa KUPPET Kilifi Bwana Chiguba Morris Nyale, vijana hao walizawadiwa mpira kama njia moja ya kuwasapoti katika michezo na kuendeleza talanta mtaani.
Sports and other co-curricular activities are engage a large number of teachers. And therefore, teachers' involvement in the matters of sports and other co-curricular activities plays a great role in ensuring that we as teachers are stand together. It promotes teamwork and cooperation. So mimi wito wangu ni huu kwamba tukaweze kutengeneza program, sustainable programs za michezo ya sports na co-curricular activities. Mimi napongeza program ile ambayo nilikuja nayo mimi mwenyewe, ile inaitwa the Kilifi Teachers Football League. Unaelewa? Ile program is very sustainable. Ni program ambayo ina involve over 500 teachers every month. Unaelewa?
Akihutubia kongamano la walimu washiriki wa soka Hillside Resort Tezo, kaunti ya Kilifi, patroni wa timu ya walimu wa Kilifi Bwana Seif Juma Zila alitoa wito kwa wahisani kutoka kwa Gavana Gideon Maitha Mung'aro, wabunge, wawakilishi wa wadi na washikadau mbalimbali kujitokeza ili kusaidia maandalizi ya michezo ya walimu wa Kenya nzima ambayo imeratibiwa kufanyika mji wa Malindi mwezi wa 4 mwaka ujao. Gatuzi yote 47 nchini Kenya ikipaniwa kwa shughuli pevu iliyotunukiwa gatuzi la Kilifi.
Nataka niseme kwamba kama ilivyozungumzwa na chairman wangu kwamba kutakuwa na ngarambe itakayofanyika mwaka ujao, kwanza ya national, na hii si ngarambe ndogo, ni ngarambe ambayo inahitaji watu kujivuta sana, inahitaji resources, na resources kama tulivyosema ni sisi walimu. Kwa hivyo tunaomba bado tushikane, mtusaidie ili tuweze kufanya shughuli hii iwe nzuri kwetu, itutengenezee jina, itutengenezee kaunti yetu ionekane ni kaunti ambayo inajielewa.
Katibu wa KUPPET Kilifi Bwana Caleb Mogere amepongeza aliyekuwa waziri wa jinsia na shughuli za umma Mama Aisha Jumwa Katana kwa kudhamini michuano ya walimu ya soka, michezo ambayo inalenga kufanya hamasa kwa wanafunzi ili waweze kufahamu umuhimu wa elimu.
Mambo ya co-curriculum activities. Kwanza nashukuru hawa viongozi walipoanzisha hii, sisi ndio wa kwanza kuwapatia uniform ya kwanza. Hii ligi chairman ameongea, tulianza kuiunda pamoja pale ofisini na tukawa tunatafuta sponsors. Mama Aisha akaja akakubali kutusaidia na sisi tunashukuru.
Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.